Ebara Simba leo amenguruma, yani ametoa makucha yake yote na meno yake, watu wote wanabaki mdomo wazi. Ha, kumbe na wewe ukiamua unaweza kufanya hivi. I say Diamond Platnumz leo amechefukwa, amekerekwa, ameudhiwa mpaka kuamua kutoa majibu mazito, maneno mazito yakiwemo na matusi humo ndani na vitu vingine kama hivyo, na hiyo yote ni kutokana na shabiki fulani ambaye amempanda kichwani. Sasa unajua maisha ya ustaa, mtu hata kama hujisikii kuongea au utamani hata kumjibu mtu, lakini kuna muda fulani mtu yani inabidi tu uongee, kwa sababu ukiendelea kunyamaza watu wengine wanakupanda kichwani, alafu mazoea yanakuwa kama yamezidi hivi. Ni kitu ambacho kusema kweli si sahihi, mpaka watu wanajiuliza kwamba hivi Diamond ni wewe kweli? Mbona hatujawahi kukuona ukijibu majibu ya aina hii kwa mashabiki zako? Of course ukimwona mtu kafanya hivi ujue kweli amekerwa, kwa sababu si jambo la kawaida. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani kwa ambacho Diamond amekijibu na ni maneno gani hayo mazito na magumu ambayo amemjibu shabiki kupitia Instagram page yake, I say kana mimi mwanzo mwisho bwana, nina full story hapa, yani kila kitu kiko hapa, cha kufanya tu wewe ni utiririke na mimi mwanzo mwisho. Lakini sasa hivi nikukumbushe tu kusubscribe channel hii kama haujasubscribe, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo inaweza kukupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yanatokea ama yanaendelea kuzungumzwa ama kutokea kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram. Sasa mambo ni mengi aise, lakini kubwa ambalo limeanza kuzungumziwa ama limefurika kila kona linazungumziwa huko Instagram ni hili jambo la Diamond kutoa povu zito kwa shabiki ambaye amempanda kichwani kumzungumzia dada yake Esma Platnumz. Aise, Diamond zito. Alafu hakuna kitu kinaboa kama mtu amzungumzie ndugu yako kiubaya zaidi ambayo wewe, yani kusema kweli ni kitu ambacho hakipendezi. Labda kama na wewe uwe una chuki na huyo ndugu yako, basi na wewe utakuwa sambamba, utakuwa bega kwa bega kwa huyo mtu ambaye amemzungumzia vibaya ndugu yako. Lakini kama hauna chuki naye, ni watu ambao mnapendana, ni damu moja, hautoweza kuvumilia matusi, kejeli ama dharau anazoweza kufanyiwa ndugu yako wa tumbo moja ama wa damu moja. Na ndio kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz aisee. Kupitia Instagram page yake aliposti picha kwamba kama tunavyofahamu hili wiki lote ni kuhusiana na Esma tu, yani ni ndoa ya Esma. Unajua juzi hapa tarehe 30 ilikuwa ni maulidi yake pale Madale. Lakini pia leo tumefahamishwa kwamba pale Lugalo Golf Club kuanzia saa 9 mchana tarehe 1 leo Agosti 2020 itakuwa ni sherehe ya harusi ya Esma pamoja na mume wake huyo Msizwa. Itafanyika leo pale Lugalo Golf Club. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliposti hiyo picha ili kuwa inform watu kwamba leo kitawaka pale Golf Club maeneo ya Lugalo au Lugalo Golf Club kwa ajili ya sherehe ya huyo dada yake. Sasa kupitia hilo bana, kuna comment akajiona kama kachifuko sana namjua Esma kuliko ndugu zake. Sasa hii tabia ya kujifanya unamjua mtu kuliko yeye mwenyewe anavyojijua sio sawa kabisa. Aha, unaona jamaa aka comment pale na kusema ndo aache na udangaji, cause ndoa njema yataka utulivu na uaminifu, ushankupe wote auache dada du wenzake ambao bado hawakupata hiyo bahati. Yes, hivyo tu nimtakie Esma unyumba mwema. Kwa hiyo yeye alikuwa anamwambia Esma kwamba kwa kuwa sasa hivi ameolewa basi aache kudanga, cause ndoa ni jambo jema, inataka utulivu na uaminifu. Ule ushankupe wote aliokuwa nao basi awachie wenzake ambao ni bado hawajapata hiyo bahati ya kuolewa. Hehe, awachie wale madadadu wenzake ambao hawajapata bahati ya kuolewa. Kwa hiyo ni kama alikuwa anamwasa au anampa kitchen party au anamfundisha Esma kuhusiana na ndoa. Aise. Sasa jibu ambalo amekuja kulijibu Diamond Platnumz, watu wote wamebaki mdomo wazi. Alafu sasa jamaa akaja tena kurudisha jibu baada ya Diamond kumjibu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jamaa kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Anyway, ngoja nikupe jibu ambalo Diamond Platnumz amemjibu huyu anayefahamika kwa jina la Jamsai. Sasa sijui alikuwa anatafuta umaarufu kinguvu ama ni vipi. Diamond akamjibu kwa kumtagi na kumwambia, dada yangu hajawahi kuwa mdangaji, mataku wewe. Hana shida ya hela, magari wala pakukaa. Halafu kwake kuolewa sio bahati, ni hiari, maana nishachana barua na posa za machoko kama ninyi kama mia. Alafu kupitia hilo sasa nimeona replies nyingi karibia 300 na kwa muda ambao nilienda mimi niliifuma mimi ama nilinyaka hiyo news.
Kwenye peji ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi sana wamereply, wengi wamemsupport Diamond kwa kumjibu huyo jibu kama hilo, kwa sababu watu kama hao huwa wanataka vitu kama hivi. Endapo angeendelea kunyamaza Diamond angeonekanaje sijui. Kwa hiyo Diamond inaelekea amekerekwa baada ya dada yake kuzungumziwa ubaya kwa namna hii, kwamba aache udangaji, ushankupe wote auache, kwamba ndoa ni bahati. Sasa Diamond ameamua kumjibu kwamba dada yake hajawahi kuwa mdangaji, alafu akamtusi pale. Alafu akamwambia dada yake hana shida ya magari, hela wala pakukaa, alafu kwake kuolewa sio bahati bali ni hiari. Kuna yule msemo unasema kwamba kuolewa ni sheria ila kuzaa ni majaliwa. Kwa hiyo na wengi sana huwa wanatumia msemo wa kwamba kuolewa ni bahati, kwa sababu sio wote ambao wanapata bahati ya kuolewa. Kwa hiyo endapo umempata mtu sahihi na ukaolewa, basi inabidi utulie kisasa, kwa sababu wengi sana wanatamani ndoa na hawazipati. Lakini kwake Diamond amesema kwamba Esma kuolewa yeye sio bahati bali ni hiari. Yani ni hiari yake yeye Esma kwamba hapa anataka kuolewa, wala sio lazima wala nini, unajua Kwa hiyo kaingia kwenye ndoa wala sio kwamba ni bahati, hapana, ni hiari. Kwa sababu Diamond anasema ameshachana barua za posa za Esma, watu walioenda kumposa karibia 100 hivyo walikuwa wanataka kumuoa Esma, unaona. Kwa hiyo kwa kuwa huyu ni kaka mkubwa na yeye ndo alikuwa anazipokea posa na mahali na posa na barua, akaamua tu anaamua kuzichana. Kwa hiyo anaangalia na mtu ambaye anaenda kumposa dada yake, je, atamfaa? Kama mfai na tupia kule, kwa sababu hawana shida ya hela wala hawana shida ya magari wala nini, ila alikuwa anaangalia na utayari wa nani, wa dada yake. Kwa hiyo akaona huyo Msizwa ndo atamfaa, japokuwa anaenda kuwa mke wa tatu. Na huyu jamaa nahisi amesema hivi kutokana na kwamba na ile story ambayo inazungumzwa sana kwamba hii ni ndoa kama ya ngapi hivi ya Esma ni ndoa kama ya Esma kama ya tatu kama sio ya nne, yani kuolewa, kashaolewa kashatalakiwa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo unaona kabisa kwake ameona kama ni mdangaji. Sasa watu wanasema mbona Diamond haujawahi kuzungumza maneno kama haya, kuita mashabiki zako machoko, mataa kama hivyo alivyosema hapo. Kwa hiyo mtu mpaka kujibu namna hii amekerekwa kisawasa, kwa sababu Diamond sio mwepesi wa kujibu kama hivi, na hata kama anajibu basi hajibu kwa mapovu mazito na maneno magumu kama haya. Jamaa akajibu tena akamwambia Diamond Platnumz, akamtagi mara mbili, akamwambia leo utajua kama haujui, maana dada yako namjua kuliko unavyofikiri. Alafu haikuwa na haja ya matusi kaka, heshima yako kubwa, alafu wanawake watabaki kuwa wa kike tu, and usifikiri unamjua sana hata kama dada yako, so just take easy and chill brother. Sio rahisi hivyo bana, wapembeni tuulize utapata details kamili. Kwa hiyo jamaa akamjibu tena Diamond baada ya Diamond kumwambia kwamba dada yake sio mdangaji, alafu ana shida ya pesa, magari wala nini, kwa sababu kuolewa kwake si bahati bali ni hiari. Jamaa akamjibu tena akamwambia leo ndo utajua au haujui, vile ambavyo unamjua wewe dada yako sisi tunamfahamu zaidi kuliko unavyofikiri. Alafu haina haja ya matusi wala nini, heshima yako. Alafu wanawake watabaki kuwa wanawake, tunausifikiri kwamba unamjua zaidi huyo Esma kwa kuwa ni dada yako. Tuulize sisi wa huku ndo tuna story zake kamili kuliko vile ambavyo wewe unajua. Kwa hiyo jamaa itakuwa huenda anayoyaongea ya kweli, kwa sababu amejiaminisha kistaili hii kwamba anamjua zaidi Esma na haya anayoyazungumza ana uhakika nayo, unaona na vitu vingine kama hivyo. Sasa wengi sana wamefurahishwa na comment hii ya Diamond Platnumz na kusema ni kweli kabisa kwamba watu wakikupanda kichwani hata kama ni star basi ujibu, ila kusema kweli maneno ya staha nayo pia yanahitajika. Lakini tunarudi kule kule kwamba mtu hawezi akajibu kitu kama hiki bila kukerekwa, na unaangalia kabisa background ya mtu kwamba je, yuko na tabia kama hii. Ingekuwa hili jambo amelifanya Gigy Money au wale watu wengine ambao wanapenda kuwajibu watu mambo makubwa kama haya, tungesema ni kawaida ya mtu, lakini sio kwa Diamond. Kwa Diamond kufanya hivi inaelekea kabisa amekerekwa au amechefukwa. Unajua, kuna comment nyingine anasema kuna comment hapa nyingine, kuna huyu jamaa anasema baada ya Diamond kucomment akamwambia Diamond kaka kama kaka safi sana. Huyu mwingine akasema da nahisi kakoma. Huyu mwingine akasema kufeli kivipi, wewe ulishamuona Diamond anamjibu mtu mshiti mtandaoni, kama kamjibu leo basi jua kakereka kupita kiasi. Of course jamaa ameongea na kusema kwamba wewe umeshawahi kumuona Diamond anamjibu mtu mitandaoni, mtu shiti kiasi hiki, kama kamjibu leo ujue ni kweli amekerekwa. Ehe, huyu anasema Diamond babu umeua sana sana. I say. Huyu mwingine akacomment akasema Kaka, kumbuka ulipotoka, usiite watu machoko. Kumbuka Allah amebariki ukawa hapo, yeye ukawa hapo na hujui kesho. Kaka, mapenzi hayajalishi pesa au hauna pesa. Kuna watu wana pesa na hawana furaha katika ndoa zao kaka. Kwa hiyo yeye ni kama design fulani hivi hakupendezwa na jibu ambalo amemjibu huyu amemjibu huyu jamaa baada ya kumsema dada yake. Kwa hiyo amemshauri Diamond na kumwambia kwamba kumbuka ulikotoka, usiite watu machoko kwa sababu wewe unajua umepanda ngazi na uko katika nafasi hiyo ambayo ulioko sasa hivi. Kumbuka kwamba ndoa ama mapenzi hayajalishi pesa, una pesa au hauna. Kwa hiyo yeye anasimamia pale pale kwamba ndoa ni bahati wala sio hiari kama alivyosema Diamond, unajua. Na akasema kwamba kuna watu wana pesa na hawana furaha katika ndoa zao. Kwa hiyo kuolewa unatakiwa vile vile hivyo yani ujidhatiti, na ukiingia kwenye ndoa uheshimu ndoa yako kwa sababu ni jambo la bahati. Kuna wengine wanatamani furaha katika ndoa, kuna wengine wanatamani hata waitwe wake au waume, lakini wanashindwa kupata hiyo kitu. Kwa hiyo Diamond bana ametoa povu la aina hiyo kwa dada yake baada ya huu shabiki kuonekana kumsema sana dada yake Azifa anamfahamu zaidi kuliko anavyomfahamu Diamond, na amerudia tena kucomment akashindilia na kudhihirisha kwamba anamfahamu zaidi huyo Esma. I say, hii haijawahi kutokea. Mimi sijawahi kuona Diamond amefanya kitu kama hiki. Hii ni kama mara yangu ya kwanza. Sijui kwako wewe kama ushawahi ku experience hiki kitu kutoka kwa Diamond kuwajibu mashabiki zake maneno mazito na matusi na kuwaita machoko kiasi hiki, lakini issue ni ile ile kwamba amekerekwa baada ya dada yake kuzungumziwa vibaya. Kwako wewe umelionaje? Unaona kwako wewe unahisi Diamond angenyamaza ingekuwa poa zaidi, au ni bora au heri alivyomjibu huyo shabiki aliyempanda kichwani? Kwako mtazamo wako uko vipi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwako subscribe, lakini vile vile endelea kuonyesha support yako kwa kushare na kulike pia.
Touch of Star.